Nini kinaweza fanya mtu awe na mafanikio lakini yasitokee? Kwa sababu watu wengi wana mafanikio lakini hajawahi tokea. Wacha nikupe mfano mzuri sasa. Ukiwa class 1, class 2, class 1, class 2, class 3, ulikuwa unataka kuwa nani? Na ulikuwa unaamini utakuwa, si ndio? Class 1, class 2, class 3, pilot. Nani aliwahi sema atakuwa pilot? Kama mimi nakumbuka nikiambia mwalimu nitakuwa pilot. Kama jenu uliwahi ambia mwalimu wako atakuwa pilot, inua mkono wako juu hivi. Either pilot, daktari ama engineer na lawyer. Inua mkono juu hivi tafadhali. Usidanganye, ni madhabahu yako hapo. Kwani wengine hamukuweza kufika class 1? Kama uliwahi ambia mwalimu utakuwa sijui engineer, sijui lawyer, sijui daktari, sijui, inua mkono wako juu hivi. Haya, ngoja, inua tu juu. Kama haujakuwa, rudisha chini. Kama umekuwa, bakisha juu. Ni nini hii inafanya mtu alikuwa na maono, yalikufia wapi? Yalizimia wapi? Does it mean wakati huo haukukua? Hapana, kulikuwa na maono and it was clear. Hata wewe mwenyewe ungejiangalia, ulikuwa unakaa daktari. Hata ulikuwa ukitembea unakaa wakili. Lakini sasa wewe unaona unakaa daktari wewe ukiona. Unakaa daktari. Hebu angalia jirani yako mwenye alikuwa ameinua mkono. Muulize, wewe ulikuwa unataka kuwa, ulisema utakuwa nani? Amekwambia alikuwa anataka kuwa nani? Lawyer saizi hawezi kujiexpress mbele za watu. Na ni wakili. Wakati huo ni miaka 20 imepita. Inamaanisha kuna vitu ambavyo vilifanyika wakati huo. Kitu kimoja tu, mlango ulikuwa umefunguka. Opportunity ilikuweko. Sasa ulipoendelea kufika class 8, ukateremsha kidogo, ukasema mwalimu, ukateremsha teremsha. Alafu ulipofika form 1 imani ikakuja tena. Lakini kufika form 3 ukaanza kusema chochote Mungu amenipangi. Nani amewahi sema hivyo? Mimi nimewahi sema hivyo nikifika form 3 nilikuwa nasema ai, mimi chenye Mungu amenipangia, mipango ya Mungu ijulikani ndugu. Sasa leo uko hapa bado uko na maono mengine. Swali langu ni je, kama ile ya class 1 haikutimia, ile ya class 4 haikutimia, ile ya form 1 haikutimia. Kwanza ile siku ulisema utakuwa sijui nani form 2 ndio ulipata boyfriend mwenye alikuweka mimba. Leo wewe ndio yuko hapa. Ayubu anasema kuna matumaini ya mti uliokatwa kufanya nini? Kuchipuka tena. Sijui ulikuwa ukuwe nani. Unaweza kosa kuwa daktari, ni sawa. Lakini lengo la kuwa daktari ni kutaka nini? Maisha mazuri. Ni kupata pesa ukae vizuri, si ndio? Lengo la kuwa lawyer ni kupata pesa uishi maisha mazuri, si ni kweli? Kwa hivyo bado Mungu anaweza kufungulia mlango mwingine wa biashara, wa nini, na ukapata pesa na ukaishi maisha mazuri. Hebu nisomee haya maandiko tafadhali, Evangelist. 1 Corinthians chapter 16 verse 9. Usikie hiyo. Inasema nini?
Wakorintho wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wake wa 9.
Inasema nini?
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Mlango umefunguliwa na mlango huo ni mkubwa na ni wa kufaa sana.
wa kufaa sana
Yaani kuna mlango umefunguliwa na mlango huo ni mkubwa na ni wa kufaa sana. Tell your neighbor, mlango umefunguliwa kwangu na mlango huo ni mkubwa na mlango huo ni wa kufaa sana.
Sasa huo mlango ulikuwepo tu. Oh, let me tell you, mlango mkubwa kufaa sana umeishi ukiwa wewe ndiye hujui. You are struggling but there is a door. Shida ni moja. Shida ni gani?
Na wako wengi wanipingao.
Wako wengi wafanyao nini? Wanaonipinga. Look at your neighbor. Muulize, do you know kuna watu wanakupinga wewe? Ukiona hataki kuongelesha, usitafute mwenye anakupinga yuko mbali, ni huyo ndiye anakupinga. Muulize, do you know kuna watu wanakupinga? Muulize hivi, kama akuongeleshi, usitafute mtu mwenye huyo ndiye anakupinga. Na akichikaza kaza, angalia sura yake, imefurahi ama imekasirika. Ni huyo. Adui hakuangi mbali. Adui anakuanga karibu kuliko venye unafikiria. Watu wameishi kutaka kufanya vitu lakini havifanikiwi. Si kwamba hukupanga kufanya biashara, ulipanga. Kuna wale walipanga hata kujenga nyumba huu mwaka. Wangapi walisema mwaka ukianza watajenga? Inua mkono juu hivi. Ulijenga? Umejenga? Kwa nini? Wewe ulisema tu, lakini haujui kwamba kuna watu fulani wamekupinga, wako mahali wanapinga kitu hicho. Huwezi elewa. Huwezi elewa. Kuna watu they can monitor you mpaka ushangae, watakufuata anywhere. Watakufuata kwako, watakufuata kanisani. Unajua watu wanafikirianga shetani hawezi kuja kanisani. Anaweza kuja na akae na wewe hapo kwa ibada na arudi. Na mtu akuja atolewe pepo next kwako. Na shetani akae comfortable. Kama nakudanganya muuliza Ayubu. Maandiko inasema wana wa Ayubu walipoenda mbele za Mungu, shetani akaenda katikati yao mbele za Mungu. Na akawapita akaenda mpaka kwa Mungu. Mungu akamuuliza, wewe umetoka wapi? Akamwambia nimetoka kuzunguka huko na huko duniani. Umenionea mtumishi wangu Ayubu. Yaani can you imagine Ayubu na watoto wake wako madhabahuni wanaomba na shetani ameenda kufanya mkutano juu yake mbinguni. Sasa na hapa kukaa hapa penye umekaa. Hebu angalia next to hapa kuna space kwa kiti yako. Usishangae sheto ameweka kiti hapo. Acha kusema ashindwe. Wewe ni rika ya shetani wewe. Si umezaliwa tu jana, yeye alikuweko hata babu yako kabla azaliwe. Acha nikupatie maneno hapo uelewe. So kuna vitu tumeishi tukipanga lakini havitokei. Kuna vitu unaishi ukipanga like watu wana maono makubwa. Mimi ukiniuliza unataka nini, nitakwambia in the next 5 years nataka ministry ya magorofa, watu wanakaa hivi naonea huko. Nasema hapo juu, pokea muujiza wako. Mtu anaanguka anavunjika mguu huko. Tunaomba inapona. I'm telling you. Kuna maandiko inasema kuna Paulo alikuwa anahubiri, check for me. Akaombea mtu akiwa analala kwa usingizi, kama kesha kama hii, akaanguka juu ya gorofa. Kwani inamaanisha kanisa ya Paulo ilikuwa na balcony juu. Si wachana na hii yetu hapa. Sasa mimi ukiniuliza nitakwambia nataka kwenda maono hayo. Lakini swali ni je, lazima ni understand ni kina nani wananipinga. Nikiignore wanaonipinga, shida yako ni unafikirianga wewe ni mzuri, hauna adui. Hebu angalia jirani yako, mwambie kama haunanga adui, wewe ndiye adui. Shida, the reason why you are struggling mpaka wa leo bado naulizanga nilikosea nini watu. Kuna watu haustahili kuwakosea. As much as una mipango, kuna mlango umefunguka, wanajitokeza kama maadui. Can I pray for you? Anybody rising against you, every adversary in your life, catch fire! Catch fire! Listen. Haiwezekani watu wanaenda makanisani na makanisa ndio watu wanatusema vibaya. Wakisema ukitaka maskini enda wapi? Ukitaka watu wa vitina enda wapi? Ukitaka watu wenye hawafanyi biashara enda wapi? Saa hii nikiuliza watu hapa, watu wangapi wameajiriwa na watu wenye hawaendi kanisani, utashtuka. Yaani sisi wa Kristo hatuna uwezo wa kuajiri watu, tunaajiriwa. Unaweza fanyia evangelism mtu mwenye anakudai deni? Mtu mwenye anakudai ndio huyu uko na 50,000 zake anakwambia, alafu unamuona, utakimbia mwambie brother, karibu kanisani kwetu kuna miujiza.
Atakwambia fanya hivi. Muujiza mmoja tulipa deni nifanye nini? You have a house manager ambaye kitambo tulikuwa tunasema house girl. Katikati ya mwenye ameajiri na mwenye ameajiriwa kama house girl, nani rahisi kupeleka mwingine kanisa yao? Wewe house girl na bosi wako, nani rahisi kwenda kanisa ya mwingine? Wewe kwenda kanisa ya boss, hata kama upendi, atakwambia tu tunaenda kanisa yetu na hakuna maswali. Lakini wewe kukuja hapa unatoroka. Namwambia unajua si watu wa kiroho, hawaelewi umetoroka umekuja hapa. Kwa nini? Na Mungu anaweza kukuinua. Shida wewe hautaki kukubali ya kwamba kuna watu hawakutaki. Let me help you. Ukitaka kujua kuna watu wanaokupinga, nunua gari leo. Tell your neighbor, nunua gari leo. Kuna watu automatically wataacha kusalimia. Jenga nyumba nzuri leo. Kuna watu hata uhitaji kuambia msinisalimie, wenyewe they will cut you off. Pata kazi nzuri leo. Kuna watu they will cut you. Mimi nataka tuombe usiku wa leo. Hatutangoja ujenge nyumba ndio cut off. Wanafaa kukatiwa off sai. Hawatajipretend ati wanakupenda lakini hawataki uinuke. Lazima wakuwe cut off leo. So that ukiendelea mbele wakufe na huko mbali huko, wewe ufanikiwe ukisonga mbele. Kwa maana kuna mlango mkubwa tena wa kufaa sana umefunguliwa, lakini wanipingao ni wengi. Sema in the name of Jesus, yeyote anayenipinga, catch fire, catch fire. Usishangae ni shangazi yako ata catch fire. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuandikie points kidogo tu hapa. Malango ni makutano ya kiroho ambayo ulimwengu wa kiroho hutumia kama njia kupitisha taarifa za kiroho au vitu vya kiroho kutoka ulimwengu wa kiroho kwenda kwa mwanadamu. Malango ni kama ni portal fulani. Vitu vinatoka katika ulimwengu wa kiroho vinakuja ulimwengu wa mwanadamu kupita hapo, mahali hapo. Danieli akasema, Mungu wewe umenisahau. Yaani nitakuomba mpaka lini? Akamwambia, siku ya kwanza ulifanya nini? Uliomba, nilijibu. The first day uliomba, nilijibu. Siku hiyo ya kwanza tu. Akasema, lakini mkuu wa anga alishika maombi yako. Majibu ndiyo tumana, kuna mkuu wa anga aliyeshika, lakini nimetumana malaika. Alipolalamika akaambiwa, lakini nimetumana malaika. Kuna mtu ako hapa, siku uliomba kazi ulipewa. Siku tuliomba kazi ulipewa. Hicho kitu uliomba siku ya kwanza unalianga, lakini kilishaachiliwa. Unataka tu upate furuga wa kiroho kama MK, angangana na wale wameshikilia, akwambie wewe achilia hii. Kisha upate mtu ambaye anaweza angalia katika ulimwengu wa kiroho, apate akuletee, akwambie uliomba kazi ndio hii, haya, let us go, we fight until unaipata. Usiku wa leo, kama kuna one of the prayers tutaomba ni kama kuna kitu uliwahi omba Mungu akaachilia na kikashikwa katika ulimwengu wa kiroho, tutaenda kule iachiliwe. Iachiliwe. Malango haya ni muhimu kwa ajili yanaweka mafanikio na yanaashiria mafanikio ya mwanadamu. Kwa hivyo kuna mafanikio usipoyaona, kuna kitu kimefanyika katika malango yako. Malango ni mahali ambapo ukifika hapo ni kafewa fulani kanatokea, lazima muujiza utokee. Ukitaka kujua naongea ukweli, ukitaka kujua naongea ukweli, hebu angalia hata yule mtu alifaa kukuoa alioa rafiki yako. You've never noticed that. Like ilikuwa imeiva, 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 alafu ghafla tu your friend akaoleka. Na wewe unaachwa hapo. Malango. Somebody was giving me a testimony mpaka analia. Anasema aliambia rafiki yake waende wa recruitment ya jeshi. Mpaka huyu jamaa amekataa, and he was even begging him, tafadhali twende. Akamwambia wacha tu nikupeleke lakini sitaki. Yeye kufika huko polisi akamwambia, we kuja.
Kimbia. Akakimbia akakuwa number 1, akachukuliwa. Mwenye alimlazimisha aende akamwambia took up. And he was crying, anasema can you imagine mimi ndio nilimpeleka. Yeye alichukuliwa, mimi sina kitu. Kuna watu wako hapa hata kule wanafanya kazi. Unaletewa junior, unamtrain, halafu in the next 6 months, 1 year, 2 years anakuwa boss wako. Na wakati alikuja wewe ndio ulimfundisha kazi. Hii inafanywa hivi, hii inashikwa hivi, hii inashikwa hivi, umemtrain, ukamtrain, ukamtrain, alafu a few months yeye anakuwa boss wako. Anaanza kugombanisha. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanajua si kila mahali unarogea mtu, kuna specific place. Wanangojea ukizaliwa, kuna specific time malango. Mchawi afanye any time. Wewe ndio haujajua kuhusu hii mambo ya time, unaomba venye unataka, lakini mchawi anajua nguzo ninampata namna gani, anajua kukupata. Na hawezi kutafuta when you are, the devil doesn't care about nobody's. He has no business to do with nobody's. The devil is always looking for somebody. Anaona uko na nguvu gani, anakutafuta. So kama unaona shetani anakutafuta maisha, uko na majaribio mengi, ujue kuna kitu umebeba, lakini haunanga majaribu, wewe uko tu, hauna kitu. Wewe ni bure. Inua mikono nikuombee. Sema Bwana Yesu, chochote nimebeba ndani mwangu hakitazuiliwa na shetani. Wale wanaonipinga watashuhudia mafanikio yangu. Omba ni kama uko serious. Wale wanaonipinga watashuhudia mafanikio yangu. In the name of Jesus. Kumbuka, yule anasema amefunguliwa mlango, sio mshirika, ni Paulo. Paulo ni mtu ambaye alikutana na Yesu akiitwa life life. Akamuuliza ni nani? Akamwambia ni mimi ni Yesu na niudhi. Akambadilisha. Sasa lakini akiwa hivyo katika hali ya ukuhani, utume, bado anapingwa. Anasema mlango umefunguliwa mkubwa sana kwangu, lakini wanaonipinga ni wengi. Child of God, nafaa uelewe kitu moja, opposition, adversary haiko kwa siasa peke yake. Kupinga iko mpaka makanisani. Watu hawanielewi jameni, watu hapa hivi. Kupinga iko mpaka kwa family. Na ukisikia na kudanganya, mtafute Esau na Yakobo. Yakobo alisema wewe huwezi kaa na hii haki ya mzaliwa wa kwanza, nipatie. Iko kila mahali. Haujawahi kuwa careful kuangalia ni nani anaye kupinga. So unaona unacheka na kila mtu. Unafikiria kila mtu sasa hakupingi. Ile siku Mungu atakufungulia macho uone wanaokupinga siku moja hivi. That is the moment utaanza kuweka maisha yako private. That is why wanaambia watu ukiwa na mipango mizuri unapanga, usiwaambie watu mpaka itokee. Usiwaambie. Shetani hawezi kuona mipango ya Mungu. Nataka uelewe hii. Shetani angekuwa anaona mipango ya Mungu, angezuia vitu vingi sana. Na angekuwa anaona mbele, hata angeruhusu Yesu asulubiwe msalabani. Shetani anaona mpaka penye mateso yako inafikia. Lakini ukifungua kinywa chako na useme nataka kujenga nyumba, anaipata kama prophecy. Umemwambia. Kuna information fulani ukisema, you feed the devil. Na akishapata that information, anaitumia kukandamiza. So si vizuri ushare kila kitu kwa watu. Ukipata mchumba mzuri, nyamaza. Sasa wewe umepatana na mtu boyfriend two days hazijaisha, ushatuwekea kwa mtandao. Niliona mwingine ameandika mpaka amesema huyu naye mkini advise siwezi muacha mara hii. Akasema huyu siwezi muacha huyu mkini advise. Mni advise lakini huyu siachi. Na amemweka amempost.
Kuna sisi tutaona kama entertainment, lakini kuna wale wanaokupinga wataichukua serious. Wataifanyia kitu. Do you know why? Kuna mchungaji mmoja aliniuliza, akaniuliza, MK, wewe uteremki haraka. Like wewe uteremki, like you maintained your life. Ministry ni hivyo. Watu wanaenda wanaenda flat, uko tu hapo. Unaenda tu. Nikamwambia kwa sababu mimi maisha yangu ni private. My life is private. Before unione na mchungaji yoyote ni ngumu sana. Sasa kuna wewe ukinunua kitanda umetuwekea Facebook, ukinunua meza umetuwekea Facebook, ukinunua kiti umetuwekea Facebook, mpaka na simu unataka upige picha simu yenyewe, upige simu tuwekee hapo, ambie hii simu nimenunua hii. Kuna watu wataiona vizuri, lakini kuna watu wataiona na watakupinga, na wakikupinga utang'ang'ana. Ulienda ushago ukarudi umeng'ang'ana, maisha ikarudi si hata ukafutwa kazi. Siku wenye ulienda ushago ukarudi maisha imekuwa ngumu. Juu ulienda ukabadilisha noti mingi za 100 100 ukaenda kutishia mama ushago. Ai, mtoto wa fulani. Ai ai ai. Haki mwenyewe kuona baba yako tu angeona huyu mtoto umetoa 100 umempatia. Ai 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 ai. Omwana Muchika, lakosa chise afuata sa Muchika sasa sio 500 pap umempatia. Na kuna wale hawana ubaya, kuna wale wanachukua wananunua sukari. Lakini kuna wengine wakiichukua hawanunui sukari. Wanaenda wanaitamkia, wanasema uteseke. Na maisha yake yanakuja yanakuwa ngumu, wanaokupinga. Kuna mtu alikuwa ameandika status, nika comment one of my daughters here, nikasema wow, huu ni ufunuo. Alikuwa amesema alikutana na mjomba na akamuuliza akona tabia mbaya, mbona huwa haendi kumtembelea? Mbona akona tabia mbaya hivyo? Na yeye akamuuliza mjomba, watoto wako mama yangu ni shangazi yao, si ndio? Mbona hao pia hawatembeleangi mama yangu? Kwa sababu pia mama yangu ni shangazi. Mbona wanaona mimi nikutembelee? Mbona hao nao watembelee mama yangu? Ali make sense? Ali make sense? Inamaanisha wanaokupinga wanaweza kuwa karibu sana hata kwa damu. Be careful. Salimia mtu mwambie be careful. Child of God. Tutakuja karibu na wewe tu sana ukiomoka. Lakini kuna shida ikikufikisha mahali hatutaki kukuona. Manduku nani hawataki kukaribia na wewe, karibu na wewe. I'm telling you. So usikufe ukifurahisha watu ambao ukiishiwa hawatakukaribia hata siku moja. Wanangojea tu uishe. Wanasema tu huyu, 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 huyu. I went somewhere just to visit and it was during Christmas. So nikachukua watu, I remember, I think nilikuwa na huyu Brian huyu. So tukaenda kufanya Christmas. So we were walking from house to house ya watu ambao ni wajane kabisa. So tukaingia kwa nyumba moja ya mama moja, tukamwambia tukufanyie nini? Naweza kufanyia nini mama? Akaniambia mimi hata sijui Christmas ina taste namna gani. Na tumebakisha siku 3. Na ana watoto. Kauliza na watoto wako? Akasema hata wanipigii simu. Akamwambia sawa. Tukaenda na yeye tukamfanyia shopping. Nikamwambia sitakufanyia shopping ya Christmas peke yake. Nitakufanyia mpaka ifike next year, na ikiisha nipigie simu. So tukaingia kwake, tulipoingia akaniambia dakika moja. Dakika moja. Na akatoka akilia machozi. She was crying, literally crying. Na akakuja ameshika picha yangu kwa mkono hivi. Picha. Akaniambia baba nisamehe. Nimeishi nikilaani ufe kwa hii picha yako hii. Sikujua mtu ambaye ninaua ni mtu anaweza kuja kuniokoa wakati wa shida kama huu. Nisamehe. Hata afadhali ningelaani watoto wangu wakufe kuliko wewe. Akasema, aya, mimi hata sijui. Mimi si wewe unanilaani mimi, like it's not even affecting me anywhere. Ukijua wale watu wanataka uishe wewe, utashtuka. Hata wengine umekaa nao kwa ibada hapa saa hii.
I'm telling you, and listen, I'm a prophet. Wanasema huyu Esther amke tu siku moja amegongwa na gari. Na wache maombi wanakuombea ugongwe na gari, ati ukipelekwa hospitali na ambulance, hii ambulance ianguke. Hii ambulance ianguke tena. Na wanakuombea, can you imagine? Ati watu wenye watakuja kukuokoa, wakiwa wanakuokoa, lori ikuje iwagonge wote, na hii ambulance tena iwagonge wote tena. Mkufe. Upeleke moja, hiyo moja lishike moto ichomeke. Wakuja kukuokoa, hiyo gari ya kupeleka nyumbani ianguke tena hiyo. Maombi wanakuombea maombi, sema na hao watu ni shetani ama ni watu? Father, I pray. Sijui nani anachukia hawa watu, lakini kama kuna mtu hata mmoja anawachukia kisirisiri, let them be exposed wherever they are. In Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Dalili zifuatazo zinaonyesha malango yako ya hatima yana vita ama yamefungwa ama kuna kasoro. Ukiona hii dalili, I need to pray for you. Nikupatie ama nisikupatie? Number 1. Kila unachokianzisha kinakufa ama kinaishia njiani. Watu wamenyamaza. Ukiona hiyo dalili, like unaanzisha hii, haifiki, inakufia, inaishia njiani. Kuna vita katika malango yako ya hatima, destiny. Kuna vita hapo. Lazima tufanye maombi katika malango yako so that ukianzisha kitu kiende. Unaanza hii. Kuna wale walianza maandazi kuuza, wiki mbili wakakula yote asubuhi, stock ikaisha. Biashara kama moga ni hii. Mwingine anaanza omena, akirudi anasema chukua kidogo hapo tupikie jioni ya saba. Ikaisha. Ask your neighbor, umewahi anza kitu ikaishia njiani? Na ukitaka kujua kuna vita, ukianza unakuanga na matumaini, unaona ni kama umeomoka. Bwana asifiwe sana. One of my pastors alikuwa anafanya mradi gani mpaka ameweka watu wamtafutie mashamba huko kwetu. Nitafutie eka 3, sijui najenga ghorofa. Haikutokea. Nikamwambia kuna vita katika malango yako ya hatima. Umewahi panga mpango kama hiyo kweli wewe? A lady, I don't know if she's a member of this church. She texted me and she was in pain. She told me, can you imagine time ya kwenda kijana kwenda kuona, alikuwa apeleke kijana kwao aenda aone wazazi wake na ndugu ya babake anakufa. Utapelekwa matanga? Kabla mwanze kupanga tena kwenda, pengine hata kijana atakuwa ashaoa msichana mwingine, maisha yanaendelea inasonga mbele. Unaanzisha vitu havikamiliki. Ask your neighbor, umewahi anzisha kitu ikaishia barabarani? Amekwambia nini? Na unaanza na matumaini makubwa sana. Mpaka unapiga mahesabu, hii biashara hii profit yake itakuwa natengeneza hii ni 5,000 kwa siku. Nalipa tithe 500, nabaki na 4500, na save 1500, nabaki na 2000, narudisha kwa stock. Wacha inaanza hiyo biashara. Vitu kwa ground ni kumbe kuna vita katika malango yako ya hatima. Unaanzanga vitu zinaisha. Kuna wachungaji wamefungua makanisa inafika 20. Anaanza anasema hii haiko sawa hapa mahali, wacha tuende Kisumu. Anaanza Kisumu, watu wa Kisumu ni wachawi, wacha tuende Mombasa. Mombasa kinakataa. Na unanisikiza, kuna vita katika malango yako ya hatima. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, chochote kinanizuia nisifanye mipango yangu ikamilike, kuanzia leo nitafanikiwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kile unaanzisha Hakifanikiwi. Can I tell you something? Ukifika kwa point ya wale watu ambao you put them close na wameanza kupush away, tafadhali songa. God is doing a miracle for you. God is doing a miracle. The problem with you, you keep on looking for them and bringing them back in your life. Please, if God pushes them away or pushes you away, songa. He is hearing conversations that you did not hear. Number two, because of time. Number one, nimesema unafanya nini? Kila unachokianzisha kinakufa au kuishia njiani. Hiyo ina involve mahusiano yako. Swali ni je, umekuwa na mahusiano kufika leo? Wachumba ni wangapi? Boyfriends umekuwa na wangapi? Hauna ubaya, si wewe una trust tu. Hauna ubaya wewe, lakini wamefika wangapi? Biashara umefungua ngapi? Kazi umeajiriwa mara ngapi? Hakuna kitu kinaanza na kiende kifanikiwe kule mbele. Like after miaka mitatu wewe sema hii nimeibeba ni yangu, imenipa mafanikio. Number 2, unakuwa mtu wa kupoteza kibali na kukataliwa. Like hauna ka favor fulani, kuna kibali fulani hauna. Angalia jirani yako, uko na kibali wewe? Si unaona hata wewe mwenyewe hutaki kumuongelesha, yani hana kibali. The moment unaanza kuona umeanza kukosa kibali, ujue kuna vita katika malango yako ya hatima. Tuamkie EPZ asubuhi tunatafute kazi, alafu unasikia kuna mtu anasemanga tu wewe na wewe na wewe mmechukuliwa. Wewe unapanga laini hapo siku zako zote, uchukuliwangi kwa sababu ya kibali. Number 3. Number 3 ama 4. Kila unachowaza kukifanya unakutana na upinzani, vizuizi, ama unakuwa na roho ya mikwamo. Unapita mama unasema, ai, hii duka ni nzuri hii. This place is nice. Kesho nitakuja kuulizia mtu nikuje niweke biashara hapa. Ukikuja kesho unapata mtu ameingia. Ama anakuambia, imeingiwa. Hata mtu wako anauliza imelipwa jana, leo asubuhi. Yaani the moment unasema tu hapa kunatokea kitu. Unapingwa mpaka uongozi kanisani. Wanasema wacha tupe huyu akuwe youth leaders. Huyu hapana, huyu asipewe. Sababu huyo tu asipewe. Wewe unapingwa tu. Kila unachokifanya kwa chama kule kwa wamama, hakuna mwenye anakupea uongozi juu anajua roho ya upinzani inakufuata kila mahali. Raise up your hands. I deliver you in Jesus name. I deliver you in Jesus name. Alafu hii ni kali, unaandamwa na roho ya madeni. Roho ya madeni na kuandama kama kitu kingine. Mimi sina madeni. Hebu angalia simu yako kama haina fuliza uone. Mpaka simu unatumia ni ya mkopo. Hiyo ni roho ya madeni. Wakati maandiko yanasema sisi tutafanya nini? Tutakopesha. Yaani wale watu ambao wanakopesha simu, unafaa kuwa umeokopesha hao. Simama nikemee roho ya madeni. Naona watu wako wengi hapo roho ya madeni. Simama nifunge hiyo kwanza. Simama kwanza juu nifunge kwanza. Simama. Simama, simama, simama. Shika mtu wawili wawili, shikana wawili wawili. Shikana wawili wawili. Wawili si watatu. Shika tu mtu hivi. Come, Ryan. Come here. Like this. Kila mtu angalia hapo. Shikana hivi. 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 This is serious. We want to pray now. Sema kwa jina la Yesu. Kwani are you in love with madeni? Umefall in love na madeni? Na bado unaongea ni kama madeni boyfriend yako. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kuombea roho ya madeni isikue kwako. Isikue kwako. Isikue kwako. Open your mouth, begin to pray, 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 pray. Kemea roho ya madeni. Ombea huyo mtu. Muombe. As you pray for that person, it will be for you in Jesus' name. Prayer. Prayer.
Sister, my sister. Wewe kama ni mwanaume usimwambie sister. Sema my sister, my sister. I pray for you in the next 2 hours. Kila madeni ulionayo ilipwe kwa njia ya kimeujiza. Roho ya madeni. Begin to pray. Begin to pray. Prayer. Shakatatata. Out. Roho ya madeni. Out. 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 Ombea huyo mtu. Ombea. Pray for that person. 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 Roho ya madeni. Parara. Prayer. Shakatata. Prayer. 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 My sister, my sister, my brother, my brother, from today, hautakopa, utakopesha. Milango yako ya pesa imefunguliwa. Open your mouth. Rakatatatata. Sheketere baba baba. Mayakota pronia seka. Shekotarakotaka. Prayer, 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 prayer. In Jesus' name we pray. Sit down. Saidia wale. We are dealing with roho ya madeni. Mesema utajuaje kuna vita katika malango yako ya hatima? Madeni hayaishi kwako. Mboga, aenda mwambie mama nani atupatie, tutalipa mwisho wa mwezi. Chumvi, kopa tu, mwambie aandike kitabu iko kwa ule mtu wa duka. Kitabu yako peke yake ni 170 pages, ni yako peke yako. Mercy Wednesday, chumvi. Mercy Wednesday na dakika 5 sukari. Mercy Wednesday na saa 6 kamili unga. Mercy Wednesday. Yaani Wednesday peke yake ni page ya kwanza imeisha. Thursday every day. Inabidi unasalimianga huyo mtu na heshima. Juu lazima ujipembeleze kwake afanye nini? Akopeshe. Roho ya madeni. Kama umeomba na ukamwombea yule alikuwa karibu na wewe, I assure you. Ni kama mchezo lakini you will see. So unapoona roho ya madeni uelewe ya kwamba kuna vita katika, kuna watu wanaokupinga kupitia madeni. Let me tell you something. Madeni inaweza kukuzuia kupata miujiza. Nitakuelezaje? Nitakuelezaje? Kwa mfano, njoo hapa. Huyu akiwa ananidai 100,000 ama 500,000, sawa? Hiyo pesa ambayo ananidai inaweza kunipa stress mpaka nishindwe kutafuta pesa zingine. Is it true? Sasa kile nakaa nikiwaza ni huyu. Nikimuona naanza kutafuta barabara na unajua kama na itapatikana. Nikimuona tu piu nimepotea. Nasema nasi amekuwa tu hapa mbele. Roho ya madeni inaweza fanya, yani huyu anakudai hata mahali ulikuwa upate pesa zifungane uzipate. Haujawahi notice ya kwamba wakati una haudai, mtu hakudai, kupata pesa ni rahisi. Lakini wakati unadaiwa pesa kupata ni ngumu. Roho ya madeni shindwe. Let me give you a good example ndio uelewe. Ukitoka kwa nyumba yako asubuhi ukitaka kwenda Kitengela ama kule unataka kwenda, unangojea pikipiki. Na uko na haraka na uko na emergency. Unajua pikipiki ikujangi. Na ikikuja imebeba. Lakini wakati unatembea tu like wacha tu nitembee, mimi sina haraka. Mpaka hata utatusi wengine. Madam unaenda, madam unaenda, madam ni like they will be there. Hiyo ni roho. Umeelewa? Nikupe mfano mwingine. Wakati hauna mtu, hauna boyfriend, hauna girlfriend, hakuna mtu anakuja kukatia. Ukishapata girlfriend ndio huyu sasa ndio wako. Ndio wanakuja inbox, hey, nataka kukuambia lakini venye sijai kuambia.
Uko mrembo. Like why, mbona ulikuwa unangojea nipate mtu wangu ndio uanze kuja kuniambia unanitaka? It's a spirit. It's a spirit. Naye anapata kitu hapo ama niwache kimbele mbele nikae chini? Nikwambia leo si ni pole pole tu. Another point ni namba ngapi hiyo? Unakuwa mvivu wa kufanya kazi. Ukitaka kujua yani upendi kazi, kuna watu wako hapa upendi kazi. Uliza jirani yake, unapenda kazi wewe? Kuna lijamaa liko hapa na ni mwanaume na anafinya simu kama mwanamke. Anaweza kaa TikTok 2 hours. Na ni mwanaume ako tu kwa TikTok. Yaani wewe ukiwa wewe ni mtoto wangu nitakuja tu ita. Nitakutengeneza wewe. Shetani ametumia hiyo kama silaha ya kuwamaliza walokole wa Kristo wengi. Maana anawaambianga omba tu vitu zitafanya nini? Zitakuja. Without working you be poor. You be poor. If when I pray for you, go and work. Kama wewe ni mfanyabiashara, enda uchangamuke. Kama umeajiriwa, enda uchangamuke. Bwana Yesu asifiwe. That is why unaonanga hapa tukuange na maombi kila wiki. Tunakuanga tu na Wednesday one on one. Wenye wanataka kuniona wanakuja, tunawafanyia ibada kwa sababu nataka watu wafanye kazi. Nikikuona unakuja maombi kila siku nitakuita chemba nikuulize, si kwa ubaya bro, lakini where do you work? Naambia, mimi nakaanga tu kwa nyumba. I saw a clip na ikanifunza kitu. I saw a man, a young man going to a pastor, akamwambia I want to marry. Na pastor akamuuliza unafanya kazi? Akamwambia sifanyi. Akamuuliza na unatamani kutafuta kazi gani na umesomea nini? Akasema mimi sipendi kuchoka. Akamuuliza na like any business? Akasema mimi sitaki kugombana na watu. Pastor akamshika akasema, Mungu, ninaombea huyo msichana asikutane na hii nyang'au. Yaani ilibidi aombee ule, si huyu sasa. Kuna watu wako hapa, they are lazy. They are very lazy. Laziness ni weapon ambayo shetani huwa anatumia kumaliza Wakristo. Mkristo ni yule atataka kugrow, kuadvance, lakini asubuhi, hebu nipatie ile maji, nipatie, what is that? Is it water or anointing oil? Just give it to me. Just give it to me. Asubuhi na mapema ameajiriwa IPZ. Ameamuka. Unasikia tu ameficha ka anointing oil. Ati napigwa vita kazini. Unajua watu wengi wanasemanga wanapigwa vita kazini. Ni laziness. Either amesukuma juu ya laziness and rude, yako rude. Anajua amesema amen, amesema nini? Nataka sema napigwa vita kazini ni vita. Juu huyu anataka kazi isonge mbele. Anataka kazi iendelee. Listen, kuna vitu haitaki hii. Inataka tu inaitwa good customer relationship. Simple. Simple. Sasa unajua kuna vita katika malango yako ya hatima. Lazima uunderstand kudeal na watu, kuongea na watu, kufanya kila kitu. Niliambia mwingine, wewe unakuwaje atunaomba upate mchumba na unaenda the first date na kijana mnafika na yeye unakula samaki tatu. Hey, hii samaki ni tamu. Mwambie anifungie chipo tatu, anifungie chipo tatu na kuku mbili, lakini chest, afunge chest. Na kijana wa mtu anakuangalia anasema, anangojea tu mtoke hapo.
Sorry, the number you are trying to call is not in service. Hata kublock tu. Laziness. Laziness imemaliza kila kitu. Listen, the easiest way ya kuvunja ndoa yako is to be lazy. Kama umekaa karibu na lady, mwambie the easiest way ya kuvunja ndoa yako is to be lazy. One wise man told me, na nilikuwa nafikiria ni uongo mpaka nienda nika experience kwangu, nikaona mke wangu huamka mbele yangu. Akaniambia mke mzuri lazima aamuke mbele ya mzee wake. Hata kama bwanaka anaendanga saa 11 kazi, amuka mapema, hata afadhali you go back to sleep, lakini make sure umeamuka mbele yake. Na ukifanya kazi uchoke, go and shower. Hakuna kitu mwanaume anachukia kama mwanamke ananuka. Don't be lazy. Tell your neighbor, don't be lazy. Shetani anatumia laziness kuweka hivyo. Sasa wewe ulijifunga ukajifunga kabla umpate, akaona kama mtu kamejifunga kanatembeanga tu hivi. Alafu unakaa na mtoto wa mtu 1 month, ushajiachilia kitambo. Kusikati kuna fogia tu kama flare. Hata kutembea. Ladies, listen to me. Kumaintain urembo is not easy. Is it true warembo? Kama si mrembo acha kusema kumaintain urembo sio rahisi. Inataka hard work. Utakaa salon masaa 5. Wakifanya ndio kitu hivi, rudisha. Rudisha. Rudisha, haya wacha tu hapo, wacha ikae hapo. Usisongeshe 15 minutes, haya rudisha huku. Ndio uonekane mrembo. Alafu kutoka hapo hata kama uko na chimbuji, weka ice black kwa nywele. Ngangana naye tu. Mimi siku moja niliuliza mamangu mzazi, wewe unafurahishanga nani mzee wako alikufa na uko na 7 8 years? Ice black anasema hapana, lazima nikae msafi. Nikasema wow, my father chose the right person now. Akasema babangu basi alikupenda juu ya usafi. Akasema ndio. Mama yangu anaekanga ice black mpaka saa hii kwa kichwa. Na wewe chimbuji uko na 32 years na uko na chimbuji kwa kichwa. Unajua chimbuji? Ngara. Hard work. Hakuna mtu mwanaume anachukia kama a lazy woman. Mume wako anaweza kuja hivi akutana na nguo kwa mlango na aseme kwa moyo tu aseme Mungu ni jaribio lipi hili ambalo ulinipa? Jaribio la moyo hili jameni. Na kuna wamama wengine wako hapa, nitaanza kutembea nao wachungaji, nitakuwa nakuja abruptly kwako. Kuna wamama wako hapa, mafia mtoto inakaa kwa mlango kuanzia saa 2 mpaka saa 1, saa 7 mchana. Katoto kamekufa tu hapo, matako ruko nje. Kanacheza tu hapo, khwachu khwachu khwachu. Katoto. Tutakuja kwako. Tell your neighbor, prophet is coming to your home. Laziness si nzuri. Sasa kuna wazee wakianza kuona hivyo, wanaanza kukataa. Wengine hata wanakuwa walevi. Ndio ulevi is sustain hiyo environment. Wazee wengine wamekuwa walevi juu yako. Haleluya. Unaanza kuwa lazy kazini, kwa ndoa. Na hata wanaume pia wacha kuwa lazy. Wanawake pia wapendi wanaume. Na hapo kwa lazy kwa wanaume kuna underage. Ningeenda kidogo lakini kuna underage. Wacha niwachie tu hapo. Sema amen. Wanaume sema amen. Wacha niseme tu don't be tavunja ndoa. When you are doing your conjugal rights, you don't satisfy yourself, you satisfy the person you are doing with. And to do that, it's hard work. Oh no, Maria unasema true. Are you married? Oh, Maria, are you married or you are a sinner? You are preparing for your future. Wanaume hoi. I've seen men who don't hawapendi kazi. Hata afadhali alee watoto kwa nyumba lakini asiende kufanya kazi. Afadhali akae na watoto tu hapo. Hiyo mimi I refuse it. Hiyo naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Na unasemanga wanaume hawajui kulea watoto. Wanaume aina ngapi? Mwanaume hapendi kazi atalea watoto mpaka utashangaa. Na mwanaume mwenye anataka baby mama, yaani uko na watoto hapo.
Ataosha hata watoto ndio mkubali. Atapenda watoto wako mpaka ushangae. Junior, Junior, Junior. It's not about Junior, it's about you. Hata si you are the junior. It's not about the junior. Hawa wanaume cheza nao. Inua mikono nikuombee. Nakemea roho ya laziness katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wananiahidi ya kwamba wakienda kazini watafanya kazi, wa biashara zao watachangamka, watajituma? So we are going to work, right? Yes. Hapo piga makofi vizuri bwana, kazi ifanywe jameni, piga makofi. Tunaenda kufanya kazi. The last one. Ukitaka kujua kuna vita katika malango yako ya hatima, kunakuwa na magonjwa ambayo hayaishi malangoni mwako. Kidogo kidogo kitu imefura hapa. Pastor, guza, guza pastor usikie. Si unasikia inatembea, inatembea. Yaani inakuja magonjwa strange. Inatembea pastor, unaona? Nakwambia sitaguza mama. Tuko tu wawili kwa. Guza tu, guza tu pastor, guza tu. Hapana, siguzi. Wewe kwenda huko. Wewe kwenda. Na kuna watu hata wanaanga aibu kuongea. Mwingine na mzee mwingine ako na sijui miaka sijui hata sijui ni 7 8 8, anasema boy nimevua, anataka kunionyesha pia, usinionyeshe bana, mimi si daktari. Nikasema oh, amini mzee. Amini. Amini tutapona. Wacha nikuambie usinionyeshe. Yaani kutakuwa na magonjwa ambayo hayaeleweki na hayaishi. Kuna watu wako hapo wako na hizo matatizo. Listen, I don't know if I'm talking to you, but there is a sickness in your body or in your family. I flush it out. Hawaelewi. Magonjwa yakitumwa kwako yanakuja kumaliza pesa. Hakuna kitu humaliza pesa haraka kama magonjwa. Na unasema juu unaumwanga na kichwa, unaumwa na ulcers, wachana na hiyo, unapewa inaitwa amoprazone ama amoprazone. Unapewa amoprazone ya 250. Hiyo imalizi pesa. Hiyo imalizi pesa. Until siku utaanza kuambiwa unafaa kufanyiwa chemo. Siku unaambiwa unafaa kwenda clinic every Wednesday kuona daktari. Siku utaambiwa sasa unafaa kufanya operation. Na wanafanya operation, unaambiwa imefanywa vibaya, inafaa ifanywe tena. Wednesday this a lady came to me akaniambia amefanya 7 operations kwa kitu kimoja tu. 7. Akasema what? Sijui kama naongea na mtu ako hapa, lakini kuna roho ya magonjwa ambayo imeishi ikiwatesa aidha kwenu ama kwako. Ninanyosha mikono hii kwako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya magonjwa itoke! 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 Unasauliwa, number 1, aidha unasauliwa ama unanyimwa fursa na unafukuzwa kazi ovyo ovyo. Kuna watu kama umefukuzwa kazi ovyo ovyo, inua mkono juu. Yaani ulichelewa dakika moja, kwambia umechelewa, kwenda kazi yako imeisha, rudi, enda. Unasema enda. Hivyo ndivyo kazi iliisha. Ama ulisema tu, ulijiexplain, ukamwambia unajibu nani? Unajibu nani? Unanijibu, unanijibu. Enda, enda, enda tu, enda tu, enda tu, enda tu. Unasema enda tu. Nani ameachishwa kazi ovyo ovyo hivyo? Mimi nimeachishwa hivyo. Nilikuwa nachunga ng'ombe mahali. Nikaachishwa. Ng'ombe ikanichapa teke. Na sasa niambia kwa nini ng'ombe imenichapa teke? Nikaachishwa. Kuna watu wako hapa hata hawataki kuinua mikono, lakini waliachishwa kazi kiupuzi. I am praying for you in the name of Jesus. Kama utakuwa na kazi ingine tena, hautaachishwa kiovyo ovyo tena. Na naomba Mungu akupatie mahali utapata pazuri pa kulishia familia yako. Utulie hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Yaani kuna mtu ako hapa akiajiriwa anaanza kuwa na wasiwasi. Nitafutwa. Like hata shida si kazi venye unafanya, shida ni venye utafutwa. Ai nitafutwa, ai nitafutwa. Ai hapa nimeachishwa. Hapa nimeachishwa. Na kitu kidogo tu unacheka. Kaambia umecheka nini? Enda tu, enda tu, enda, enda. Enda umecheka. Kucheka tu, enda tu, hata usiangalie nyuma, enda tu. Unaachishwa hivyo tu. Sasa kuna watu walikuwa wamepanga kuachishwa kazi hii wiki, next week. Mwenye atataka kukufuta atajaribu kufungua mdomo ifunguke. Naachana na wewe. Acha nikupeka mwisho nimalizie hapa. Unakuwa mtu wa kukwazika. Hii niseme ama nisiseme? Unakuwa mtu wa kukwazika, number 1, kununa, kususa au kufanya maamuzi magumu kiholela holela. Umekaa na mzee wako tu vizuri. Mwaka umefika wangapi? Watatu. Na mnaanza tu kitu rahisi. Hii kikombe ni kama ni black at hii si black, hii ni purple. Ambia hapana, wewe nawe unakuanga aje ujasi? Unaniambia nini hivyo? Mimi sijui rangi, sijui rangi. Kwetu hati kutoka kwetu kuna sijui nini. Naenda na unaenda kufunga vitu. Sasa hebu can you imagine kile kimekutoa hapo ni kikombe. Rangi. Umeweka chini ukajiuliza na tunakosania nini? Like why are we fighting? Mnapigania nini hapa? Kikombe rangi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuja kwa ofisi wanapigania miaka ya mtoto. Miaka. Na imeleta shida. Imeleta shida kubwa sana. Mama anamwambia mpaka anatoa anasema, Prophet, mimi najua ilikuwa hii tarehe, hii tarehe. Huyu anasema hapana, mimi hiyo haiwezi kuwa hiyo tarehe. Haiwezi. Haiwezi, wewe ni umezaa bana, haiwezi aje. Ati ni mwaka mmoja nyuma. Tu ni watu wa 5. Mama anasema hapana, huyu mtoto ni watu wa 6. Ati haiwezi kuwa tu, haiwezi, ni 2 wa 5. Mimi ndio baba yake. Nikaambia mama kubali. Mwambia ni hiyo. Sasa wamekuja kwangu mimi niamue. Ni watu wa 5 ama ni watu wa 6. Nikamwambia, nikaangalia mzee vile hapo, nikasema hata nikimwambia 2 wa 6 hata akamwambia huyu ni watu wa 5. Mzee ako right, akasema ndio. Prophet, wewe ni wa Mungu. Akasema wewe ni wa Mungu, nikasema ndio. Nikaambia mama sasa enda andika kwa documents 206, usiandike 205. Akasema na akiona, nikamwambia nitamuombea atachanganyikiwa hata kabla afike hapa. Ataanza kusema 206 mwenyewe tu. Tukaomba. Alifika asubuhi akanipigia akasema ni kama ni 206 prophet. Ni kama ni 206. Akasema, nikamuuliza umeona hivi? Akasema sawa basi kama umeona ni 206 iko sawa hiyo. Mambo inakukasirisha ya ujinga. You are engaged na mtu ati mwingine anaona mwingine ameshika tu simu hivi. Unaweza kuwa kwa simu unafinya kitu ama like you are just concentrating, you are doing your things. Sometimes unataka tu kwa, ama umepata ka mahubiri unasoma, alafu unasikia tu jamaa anakata macho kwa tuko. Jamaa anakufa na pressure tu hapo. Ha, si useme nini nakusumbua? Si useme tu. Hapana, unaongea na wanaume. Unaongea na wanaume. Hautaongea na wanaume kwa hii nyumba yangu. Hautaongea na wanaume hapa. Haiwezekani. Anasema simu ndio. Umefuta, umefuta. Kuna vita katika malango yako ya hatima. Salimia mtu, mwambie mambo yanakaa mchezo lakini ni ukweli. Hata pengine ni wewe, mwambie najua ni wewe, hata hiyo acha kusema ni wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafura tu. A lady, a man came to asema, Prophet, uliza mke wangu anamganga tu amefura, sijui ni nini. Nikamuuliza unafuranga nini? Ati mimi hata sijui prophet. Nasikianga tu kuna siku tu nasikia tu nisimuongeleshe. Nikamuuliza na uko sawa wewe? Nikauliza huyo mzee, na akikufuria unafanyanga aje? Akaniambia mimi akinifuria si natafuta kucheka naye huko nje. Na wazee wengi wako hivyo, acha kusema na unafura. Wazee wengi wako hivyo. Wewe umejifanyisha ati umeamka asubuhi unampatia opportunity.
Because wale wa nje nao wanajua kusmile. Kana mtandikie tu smile moja tu. Na wewe umejifurisha hapo. Anakuja saa 4 usiku amepigiwa masmile kama 130. Wewe umejifurisha hapo. Hatuna mpunish. Let me tell you, furaring can never solve an argument in marriage. It will never. Just talk it out. Ngojea. Na wanawake mnajuanga masaa unaweza ngojea mzee aseme shida zake zote. Unajua unasema ukamwambia, ah, hapana, kwanza kwanza tuongee. Ulinikosea. Unajua hapo if you give the only moment unaweza command bwanako na umutume na afanye chochote is that moment. Ukimwambia funga mlango kwanza, sawa? So you tell him, wait. Wait. Let us discuss about this. Kuna hii makosa na hii na hii litoke. Tuongee kwanza. Trust me, hapa atangojea. Hapa atanyenyekea, mtafanya nini? Mtasuluhisha sasa kutoka hapo muna Amen. This is for young ladies who are in marriage to help you. Acha kufura. Haitakusaidia. If you look at the older women in those days, including my mother, they could have an argument. Haimaanishi hawakuwa na argue. They could have, and my father was, alikuwa ni mtu wa hasira. Mpaka anashika mamangu hivi. Alafu alikuwa anauma mdomo hivi. Sasa ameshika. Alafu na unajua huwezi enda hapo, atakutandika tu. Anashika alafu mwenyewe anaachilia. Unasema mama hata yeye muongelesha huyu. Ikifika jioni unasikia ni yeye mwenyewe anapeleka chakula. Yeye mwenyewe anapeleka chakula, yeye mwenyewe anampangia na anawakataza, acha kupigia baba yenu kelele anakula. Ah. Si ni adui yako. Oh, si ni adui yako. What they used, they knew. And that is why they survived in marriage. Nowadays, young women, they want to survive in marriage by furaring. Furaring is a process where women decide to keep quiet in the house and they refuse to talk to their men and husband for weeks, others for days, and others even for months. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When I was in Brigadier, a lady came and told me something. Akaniambia anataka aombewe. Nikamwambia ni nini? Kule Brigadier 2017. Anasema bwanake walikuwa wakikosana na yeye. So they will not meet, right? So akifanya tu hivi kafanya hivi. Anachukua mafuta ya Arimis, anapika tu biashara akiwa hapo. Anasema akiogopi kinachukua tu sabuni mafuta kinafanyia tu hapo. 2017 nikasema what? So huyo ni mzuri anafanyia hapo unaona. Kuna wale wanafanyia kwa bafu, kuna wale wanafanyia kwingine na kuna wale wanatafuta sasa nje, wanatoka nje. Because hawa wanaume hawataki cancer. They don't want cancer. Prostate hawataki. Watatoka nje. I hope unajua ungekuwa umesoma kidogo ungenielewa. Hawataki cancer hawa. Ladies, mtaacha kufura. Na naongea hivi nikijua ukiwa wewe ni mwanaume unafuranga, wewe hata si wa kuambiwa, wewe ni wa kutandikwa tu viboko. Mwanaume unafura aje? Kuna mwanaume wa kufura hapa? Tutakuchinja. Usijaribu. Usijaribu hapa. The day mwanaume wako atafura nipigie simu nikuje huko. Nimuulize bwana, hii ni aibu gani unaleta kwa wanaume? What kind of embarrassment is this? Mwanaume you talk. And ladies, furaring is not allowed. It will kill your life. Kinyamaza tu hivyo. I know many people use it as a weapon. Wacha nimnyamazie. Sitaki kumuongelesha. But swali ni je, utamnyamazia forever? Utamnyamazia forever? Talk, ongea naye. Ongea naye, he's your husband. Hata ukisikia amekuudhi, ongea tu naye. Ongea tu naye. Wewe unashinda Sara wa Biblia ambaye anakaa anaambia Abraham, Mimi sitashika mtoto tena, chukua huyu msichana zaa na yeye. Na wanazalia hapa akiona. Na anasema, akishasema hapana mfukuze, akishazaa akamwambia, mfukuze, mimi simtaki, sitaki. Fukuza tu huyu na huyu mtoto, mfukuze watoke waende. Unamshinda wewe, na anasema my lord. Bwana wangu. Unajua hujui kusema Bwana ni Lord. Bwana wangu ni my Lord. Acha kuita honey. Hivi vitu wameita tunaita bwanako honey, sijui sweetie, sijui baby, sijui nini. It's demonic. Unanitaja sweetie. Kwani, if you look at my value, do I look like a sweet? Roho ya kufura naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kama haiko kwako, pengine kwa mkeo, ama iko kwa familia, na ingine iko kwa watoto, inawaanza mapema. Ukiwa na katoto kanakaa hivyo, leta nikafanyie maombi. Katoto kanafura tu. Ati umekanyima sijui nini, kanafura the 3 days, akaongeleshangi. Usika entertain, kalete tukafanyie maombi. Acha nikupea ya mwisho sasa. Hii I promise, hii ni ya mwisho. I promise hii nayo. Unapenda usingizi au kupiga miayo wakati wa ibada ama mkesha kama wa leo? Hebu angalia mtu mwenye analala. Kuna vita katika kuna vita. Unapenda usingizi. Kuna mtu anapenda kulala. Wacha kuna yule mtu ambaye amechoka. Like there is a time unafanya kazi unachoka, ukikaa automatically kama mwanadamu utafanya nini? Utalala. Kuna mtu analala anaamka saa 3, saa 4 usingizi imemshika tena. Yaani mimi nikijaribu nifunge macho tu 30 minutes mchana, nitalala saa 8, usingizi haitashika. Saa 8 ndio nitalala. At least saa 6 usingizi itanichukua hapo. Nikifanya mambo saa 11 nimeamka. 5 nimeamka. Aidha nasoma Biblia, aidha naomba, ama nimetoka nje napiga mashughuli hapo. Natengeneza mboga 1 2 3 hapo kwa kade. Unafikiri ni uongo? Sikuja kwangu uone. Kuja ukae kwangu tu wiki moja utashtuka na mimi. Wale wanakujanga wanaulizanga unaamkanga saa ngapi? Wewe huyu jamaa like anaamka saa ngapi? The easiest way ukitaka kujua kuna nyota yako imeanza kung'aa, number 1, ujue ya kwamba usingizi inaanza kukuondokea. Utapenda usingizi kulala. Kuna ile unachoka unaenda kupumzika ni sawa. Hiyo ina make sense. Kuna siku tu unachoka. Hata kuna siku mimi huchoka tu. Nimefanya kazi, nimefanya kazi. What I do, hata kama ni mchana naenda najiweka kwa room nafunga mlango na ninalala mpaka usingizi, mpaka nisikie niko sawa. Lakini ikuangi hivyo kila siku. Si kila siku tu nimelala, siwezi. Na wewe, Proverbs imesema ukipenda usingizi unakuwa maskini. Ukipenda tu usingizi hivyo unakuwa maskini. Ingine sisi a little you sleep, a little slumber, sijui and sijui what. Vitu zinatokea hivyo tu. It is my prayer ya kwamba there are young ladies in this ministry ambao Mungu anaenda kuwapatia nguvu fulani. Like by 5 watakuwa wameamka wanachora biashara. Others will be in different places they are working. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mtu akisema ati mlituambia matajiri wa walali, lakini hamkutuambia na sisi kama hatulali tutafaa kufanya nini? You need to plan. Anzia tu kitu kidogo tu yenye unaweza fanya. Anza hata kama ni kuamka usome Bible ni sawa. Anza hata kama ni kuamka upitie notes zile nimefundisha ni sawa. Lakini amka. Amka. Fanya kitu. Amka tufanya kitu. Amka tufanya kitu. Fanya hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Na nikwambie hivi, uwe mchungaji, uwe nani, laziness na usingizi Vinaendana hivi. Weka kando usingizi. If you are a man of God, pray. Pray. Wake up and pray. Soma Bible vizuri, pitia. Soma vizuri, pitia. Fanya kile unaweza. Usikubali usingizi kubebe. Wake up. Wake up. Wake up. Nataka uangalie mtu na umwambie hii ni genuine from my heart. Mwambie this is coming from my heart. Don't be lazy. Bwana Yesu asifiwe. For those ones who think you will make money because you are beautiful, lie. Fanya kazi. Kitambo ilikuwa ni mwanaume alete, siku hizi nyinyi wote mnaleta. Wewe umeleta nini? Wewe umeleta nini? Tunaweka pamoja. Tunainua familia. I release that grace to you. Hata kama ni biashara, anza hiyo. Mimi I'm beautiful, I cannot sell smoky. Wewe ndio smoky, hata wachie smoky, lazima uweze kuwa smoky. Wewe ndio smoky yenyewe sasa. Kwani pesa itaandika hapa hii ni pesa ya smoky? Fanya bia. Listen, anzia tu popote. Wewe tu grow kwa yote vile. Father, I pray. This is the word that you gave me. I know there is someone that has been touched by this word. Their life will never remain the same again. In Jesus' name. I bless everybody. In Jesus' name. I release favor in your life. In Jesus' name. I release a special grace. In Jesus' name.